Si kwa bahati mbaya, tuko hivi kwa sababu viongozi wetu wa dini wanatuhubiri upendo. Rais amekuwa akisisitiza kuwa haki kwa wananchi wote. Amesisitiza vile vile tuamini kuwa msingi wa kuishi kwa amani na utangamano kama taifa, haki lazima itawale. Imani na uchaguzi katika mambo ya dini pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Hivyo ndugu zangu, swala la mtu kuamini dini atakayo si swala la hiari, ni swala la kikatiba. Serikali itaendelea kulinda uhuru huo kwa nguvu zake zote na kwa gharama zote. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu ili uhuru wa kuabudu uweze kuwepo. Mheshimiwa Rais katika nyanja zote amehubiri kuwa ni lazima wananchi na Watanzania wasikilizwe. Mtusaidie kufikisha ujumbe, watu wapewe nafasi ya kusikilizwa. Mheshimiwa Rais amesema tunaweza kutofautiana kwa mtazamo na maoni, tunaweza kutofautiana kwa misimamo, lakini kamwe tusivunje umoja wa kitaifa. Tuwaunganishe Watanzania.
Asante Naibu Waziri DOTTO BITEKO kwa yote haya ambayo tumesikia ya kwamba watu wapewe uhuru wa kusikilizwa wakati wanapokuwa wamepatikana esa kwa muonaji huyo kuwa na makosa. Lakini pia asante kwa agizo tulisikia ya kwamba wawe na uhuru watu wanaoabudu na kila mtu abudu sawa na jinsi anavyopenda mwenyewe. Lakini pia mwanzia mwanzo kushukuru kabisa kwamba taifa na nchi hii iko vizuri kwa sababu kuna watumishi ambao wanapiga dua zao kwa ajili ya kuiombea taifa hili la Tanzania. Nishukuru sana kwa usia huo, lakini mimi nikiwa tu na malalamiko mengi, hasa kwa kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye bila shaka kanisa lake ni utambulisho tosha kwa watoto na kwa watu wanaowachunga kuwa ni watu walio na tabia nzuri, ni watu walio na sifa nzuri, ni watu waliobadilika, ni watu waliokuwa na namna nyingi mbaya, ni watu waliokuwa na sifa mbaya kwenye upande wa jamii, ni watu ambao walikuwa na namna nyingi ambazo zilikuwa zinaleta hasara kwenye upande wa jamii. Lakini baada ya kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wamebadilika kiwango ambacho hata jamii yenyewe huwafurahia. Lakini mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa ni moja sababu aliyeweza kuhubiri utu na haki na ubinadamu katika dunia na Tanzania kwa ujumla, ndiye aliyeweza kushtakiwa na kufungwa kwa kesi ya kwamba hajasajili, na ukiangalia kwamba usajili hakufuatilia, jibu linalokuja kwamba usajili alifuatilia, jibu linalokuja ni kwamba usajili alifuatilia, lakini hakufanikiwa kupewa, na ameenda mara nyingi sana Dodoma. Yaani alikuwa na mizunguko mingi ambayo ilipelekea akawa kama ni mtu ambaye anafuatilia kusajili madawa ya kulevya, lakini anafuatilia kuja kupata usajili wa kumwabudu Mungu na kufundisha watu kuwa wema na kufundisha watu kuacha ubaya na kufundisha watu kuishi maisha ambayo hataweza kumuumiza mwingine. Lakini bila shaka ni kwamba haya matokeo asikana kwamba yanaongeleka tu ama anazungumza hapa mbele, hata kanisa lake ukiliona ndio jinsi lilivyo. Sasa amefungwa kwa kifungo cha kwamba hajasajiliwa kanisa, lakini pia tunarudi upande wa kwanza kwamba je, usajili wa kufuatilia alifuatilia? Lakini pia tunakuja upande wa pili ya kwamba je, makanisa mangapi ambayo yalisajiliwa? Yapo mengi tu. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni hila za wanadamu waovu na wabaya ambao wametekeleza na kuweza kufanya jambo hili ambalo limepelekea kuweza kumfunga kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa ikiwa kwa maelezo ya niliyosikia hapa, je, uhuru wake uko wapi? Lakini pia katika kosa lake hilo palikuwa na kusikilizwa, ambapo ndiko kuzungumzia hapa ya kwamba watu wasikilizwe. Je, Mbarikiwa kwa nini hakupewa nafasi ya kusikilizwa? Kwa sababu kama ni kosa la kutokusajiliwa, Uwezekano wa yeye kusikilizwa na kupewa aidha faini baada ya kuwa amekosa faini ile, ndiyo lazima ama ndio pelekea aweze kuchukuliwa hatua fulani, lakini yeye hakusikilizwa, alifungwa moja kwa moja. Kwa hiyo tunazidi kutazama na kuangalia kwamba je, mashaka mengi ambayo tulionayo ya kwamba watu hawa wanaofanya hivyo, je, ni watu ambao wanakuwa na ila nzuri kwenye mioyo yao, lakini pia kama kweli kitu hiki ambacho umekizungumza hasa kumhusisha Rais Samia ya kwamba anapenda watu wasikilizwe, lakini pia viongozi wa dini wao na uhuru. Je, hili jambo ni kweli ni sawa kwa Mbarikiwa Mwakipesile? Hili jambo ni sawa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye bila shaka matokeo ya waumini yako wazi mtandaoni, yako wazi mahali unapoishi, lakini kashikwa, kafungwa pasipo kusikilizwa, kawekwa hatiani, kawekwa jela pasipo kusikilizwa, lakini takiwa asikilizwe. Na maelezo kumesema ya kwamba hapa Rais Samia ameweka wajibu ya kwamba watu wasikilizwe, wasikilizwe, viongozi wa dini wasikilizwe, mtu asikilizwe, anayekosa yote ile, endapo kama atakuwa amekosea asikilizwe, lakini kiongozi wangu kusikilizwa. Sasa mimi niseme ya kwamba kama kweli mazungumzo haya uliyotoa na hotuba ya kweli, basi mimi kama msemaji ambaye amesema kwamba mjaribu kutusemea, nasema haya kwamba tujaribu kuona haki stahiki kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ya kwamba kosa lake liko wapi na kwa nini kafungwa pasipo kujitetea ama kusikilizwa. Niseme ya kwamba kwa hayo mimi nimesemelea kwa hayo, kama kweli ni ya hii ya Rais Samia ni ya ndani, kulingana na mazungumzo aliyozungumza ni ya ndani na ni mazungumzo ama ni kauli yenye utu ndani, basi nategemea kuona mkondo sheria ikifuatwa katika ama wakati ama kwenye wajibu na haki za kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Yangu ni hayo. Umesema tujaribu kusemelea, tujaribu kusema, kusaidia kusema, basi nimesema kwa hayo. Kama kweli mambo haya ni ya kweli na ni utu na haki, na kweli kazungumza Rais Samia kutoka ndani ya moyo wake, basi mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aweze kusikilizwa katika kesi na namna ambavyo amefungwa pasipokuwa na hatia, lakini pia hata kuweza kuwekwa hatiani pasipo kusikilizwa, kwa sababu hahubiri bangi, hahubiri uovu, anahubiri watu kuwa wema na kuacha dhambi na kuwa na tia kwenye upande wa jamii na kuto kumuumiza mwingine. Lakini uwezekano kumsikiliza ulikuwa, lakini yeye hakusikilizwa, na kama itapelekea kwamba onekane ya kwamba hakuwa na kosa na walio mamlaka nao kumsikiliza, basi pia na wenyewe wawajibishwe. Kwa nini umweke mtu basi kumsikiliza na mtu asiyekuwa na hatia? Kwa hiyo yangu ni hayo. Mungu awatakie neema na awatakie neema ya Yesu. Amen.